Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na pia Biblia hiyo hiyo inasema kwamba atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Tena inaendelea kuzungumza kusema kwamba auaye kwa upanga atakufa kwa upanga, anayeua kwa kisu atakufa kwa kisu. Bwana, hii hukumu ambayo imetolewa na huyu waziri wa sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, inaweza ikaonekana ni kama ni hukumu ambayo watu wengi imewagawanya watu katika makundi mawili. Ukiangalia ustawi wa jamii, ama niseme shirika ambalo linashughulikia haki za kibinadamu, lenyewe linasema kwamba hii hukumu imekuwa nzito sana kwa sababu wangepewa namna ya kujitetea hawa watuhumiwa, hawa vijana ambao wamehukumiwa kunyongwa kwa sababu ya makosa mbalimbali. Hawa vijana 200, zaidi ya 200 katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo wamehukumiwa kunyongwa kwa sababu ya makosa ya kuua, makosa ya kuteka, makosa ya kuharibu maisha ya watu. Wengine wamepatikana na makosa ya kubaka watoto wadogo, kubaka, kudhalilisha, kuwadhalilisha watu kijinsia, wamama, wasichana. Kiufupi ni kwamba nchi ya Kongo inapitia katika hali ngumu ya kimaisha. Ukosefu wa elimu kwa vijana, ukosefu wa ajira kwa vijana. Sasa hilo limesababisha vijana wengi kuunda magrupu. Sisi kwetu huku Tanzania kuna magrupu tofauti tofauti ambayo yanajiita, mengine yanaita sijui Black Dog, sijui mengine yanaitwa nini, yanaitwa Panyarodi. Umeona hiyo kitu. Sasa ni makundi ya vijana wahuni wavuta bangi ambao hawana kazi za kufanya, ambao hawajaenda shule, wengine wamefukuzwa shule, wengine wameacha shule. Wakaingia mtaani, hawana kazi, wakaamua kukusanyika, wakaunda timu kubwa. Ni vijana wahuni ambao ukikutana nao wao hawanaga story, yani wao wapatie simu na bado tu watakujeruhi. Kwa hiyo ukiangalia katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo kuna ukosefu wa ajira na vijana hawana kazi. Sasa wakati hukumu hii imetokea, hii hukumu wakati imetolewa na huyu waziri wa sheria wa nchi ya Kongo, walipewa kama unavyojua, kila mtuhumiwa alipewa namna ya kujitetea kwamba kabla hajahukumiwa awe na nafasi ya kujitetea. Kuna wale ambao walijitetea wakasema, mimi nikiwa hivi hivi kijana. Utaona kuna vijana hapa, kuna vijana wanalia, hukumu imetoka, hawakuwahi kuexpect kama hii sheria inaweza ikawafanya hivi. So kuna vijana ambao walisimama wakatoa yale ya moyoni mwao kwamba wao hawakuingia katika makundi mabaya eti kwa sababu ya kupenda, kwamba walipenda tu kuingia, ila wanadai kwamba wao ni vijana ambao wanategemewa na familia zao, ni vijana ambao wengine mama zao wanaishi na bibi zao, wengine wazazi wao baba zao walishafariki, so wakajikuta kwenye shida na familia ya watoto wengi na wategemea. Mtoto mdogo unakuta miaka 15, miaka 17 anategemewa kwenye familia yake. So wanasema njia pekee ya kujitafutia ama njia pekee ya kutafuta riziki, waliona inaweza ikawa hiyo, kwa sababu hata ukiomba kwa amani mtu akusaidia hawezi kukusaidia. Kwa hiyo wao wanasema kwamba waliingia hapo kwa sababu ya nini? Waliingia hapo kwa sababu ya ugumu wa maisha na kwa sababu hawapati msaada mahali popote. Kwa hiyo ukiangalia wengi wao wazazi wao walifariki katika vita. Kama unavyojua nchi ya Kongo ni nchi ya kivita. Wale waasi wanaopigana na serikali, unaona. So baadhi ya wazazi wao waliuawa kwenye hivyo vita. Wengi wanaishi makambini, wanaishi kwenye makambi ya wakimbizi. Sasa Hiyo hasira ya wazazi kufa kwenye vita alafu wameuawa kwa kuonewa. Unakuta mzazi alikuwa shambani, waasi wakapita, wakapiga mabomu, wakapiga risasi kuua watu bila makosa. Kwa hiyo hiyo kitu inasababisha hawa vijana wanakuwa na kisirani, alafu hakuna kazi, ugumu wa maisha, wakaamua kutengeneza makundi ya uhalifu. Yaani kwamba wakija nyumbani kwako, wakikukuta uko na watoto wako, labda una watoto wazuri, wewe una mke, baba, wanaua baba, wanabaka mama, wanabaka watoto wako, wanafanya vitendo viovu, wananyang'anya kama kuna pesa, kama kuna simu. Kwa hiyo kiukweli hawa vijana walikuwa wamefikia level ya ushetani, ushetani kabisa, wala hatuwezi tukasema kwamba eti tunakifurahia hichi kitendo, no. Ila ndo hivyo sasa, maandiko ni lazima yatimie kwamba anayeua kwa upanga ni lazima afe kwa upanga. Ukiangalia hapo kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amepatikana na kesi ya nini? Ya aliua kitoto kidogo kichanga. Na sio tu kuua. Sio tu kuua. Yaani alichukua kile kichanga kidogo, alivamia akachukua kile kichanga kidogo, akakikatakata, kikatakata kama nyama, katakata kabisa kitoto kichanga. Utaona hapo walipokuwa wanasomewa mashtaka, alikuwa amekikatakata kabisa, inasemekana amekikatakata kitoto kichanga kabisa. Sasa makosa kama haya ukiangalia, wengi kwenye mitandao ya kijamii wamegawanyika. Wengine wanasema hawa vijana wameonewa, hawa vijana hiyo hukumu ni kubwa sana kwao, hawa vijana bora hata wangefungwa maisha, hawa vijana kwa kweli ni vitu kama hivyo. Lakini kwa wale wanaoelewa hichi kitu na kwa wale ambao wanajua nini maana ya kutekwa, kama uliwahi kutekwa ama kuvamiwa ama kuibiwa, nafikiri kwamba hauwezi kuwa na kauli hiyo. Kwa hiyo mimi kitu cha msingi ambacho nataka niseme ni kwamba nataka kuzungumza na mzazi, mtu yeyote ambaye anaitwa mzazi. Hakikisha sana haupuzii, hasa Mungu anapokubariki kupata watoto. Hao watoto wasije siku moja wakageuka wakawa watu wa ajabu katika maisha yako. Mungu anapokubariki na watoto, hakikisha unasimamisha hata sadaka kwao, unasimamisha sadaka, unamwambia Mungu, natoa sadaka hii, ninaomba unilindie watoto wangu. Mungu, ninaingia kwenye maombi ya siku 21, siku 100, siku 20, siku 3 kavu, masaa 24 sitakula, kuhakikisha kwamba ninawaombea watoto wangu ili waweze kufanya nini? Waweze kutulia. Waombee watoto wako, hakikisha unamsihi Mungu asaidie watoto wako. Kwa hiyo usipende sana kuachilia watoto kwamba yeye umebarikiwa, umepata watoto, kwa hiyo unafurahia bila kujua kwamba unahitaji kuwalinda kwa maombi, unahitaji kuwalinda kwa ushauri, unahitaji kuwalinda kwa namna yoyote. So Mungu akubariki sana. Nilikuwa ninataka kushare na wewe hayo machache na kukupatia habari kidogo ambayo inaweza ikakusaidia. Mungu akubariki sana. Asante sana.